Serikali imewajibu vizuri tu kwamba jambo lao wamelifanyia kazi, tena wamelifanyia kazi kwa haraka sana, kitu ambacho hata sisi kama wamachinga hivi tunashangaa. Serikali imekuwa sikivu yani 100%. Kwa maana serikali, sisi kama wamachinga tunawapa hongera kwa kutatulia matatizo ya kaka zetu, na kaka zetu vile vile tunaomba wasikilize serikali waliposema. Hata mwenyekiti wao leo amekaa ameongea pale kwenye kikao la Square, amewaambia kwamba wafungue maduka, mgomo umeisha, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo sasa ni jukumu la mwenye duka mwenyewe. Sasa hivi mtu ambaye afungue duka, na maana anakuwa na ajenda yake ya siri ipo nyuma panzia, lakini ile ajenda ambayo walikuwa wanazungumzia kuhusiana na TRA na matozo mbalimbali, ndugu yetu Chesi ameshamaliza, ameweka wazi pale. Ina maana sasa hivi sasa inatakiwa hawa kaka zetu ndugu zetu wafungue maduka ili walaji waendelee kula kama kawaida.
Labda nini kifanyike ili tatizo lisiweze kujitokeza tena siku nyingine?
Ili ni hapa swala zima ni nidhamu tu, kwamba watu waheshimu serikali na serikali isikilize mawazo ya wafanyabiashara. Mwisho wa siku wanakaa pamoja ili tatizo halitarudia tena. Ili tatizo maana linajirudia kutokana kuna kitu hapa hakijaenda sawa, yaani kuna mmoja hajafanya utekelezaji ule ambao walikubaliana. Kwa maana hiyo sasa wakae pamoja ili jambo lisirudie tena. Kwanza ili jambo linakuwa halina afya kwa uchumi wetu wa Tanzania. Sisi tunataka kila siku tuje Kariakoo tufanye biashara. Haya leo hii tunakuta na kila sehemu nao wanajaribu kufunga kufunga, lakini sasa chanzo ni Kariakoo. Kwa maana hiyo mimi nafikiri tu kwamba jambo hili limeisha salama, watu warudi kama kawaida, waendelee ili jambo lisirudie tena, kwamba watu kila mtu atekeleze, kuna haki na wajibu. Wakikutana wakati wafanyabiashara. Shida kubwa kabisa hawa ndugu zetu wafanyabiashara hawaheshimu uongozi wao waliochagua wenyewe. Unaona hata leo pale kiongozi anaongea bado alikuwa yani wana kama wanasomea fulani, yani hawataki kile kitu ambacho kiongozi amesema. Kiongozi kweli mara ya kwanza alijitokeza alisema hajui kama kuna mgomo wala hajui tulipeperushi. Inawezekana ni kweli asijue. Sasa ameshajua tusigome. Na maana sasa hapa kati ya uongozi na wafanyabiashara wenye maduka hawautii ule uongozi wao. Watu ambao wanatii uongozi, kiongozi akisema hili jambo limeisha, linakuwa limeisha. Lakini leo unaambia jambo limeisha, lakini kuna wengine hili jambo wanaliendeleza. Mfano kama leo maduka walifungua kule mtaa Kongo, maduka walifungua pale Colombia, baadhi ya maduka mengi, majengo mengi ya Wakinga walifungua maduka yao, lakini kuna watu sikofahamu wameenda wanapiga mkwala, wamefunga yale maduka. Sasa hiyo sio vizuri. Hao watu ambao wanawatisha wenzao sio vizuri, kwa sababu kila mtu kaja mwenyewe Kariakoo, kila mtu ana shida zake, kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana kodi zake, kila mtu ana familia yake. Unaona bwana? Kwa hiyo wewe kama unaamua kufunga duka lako, wewe funga duka lako. Ila yule ambaye anaona kwamba sasa mimi nafuata kauli ya mwenyekiti wa chama wa jumuiya, mwache afungue duka lake. Unaona bwana? Kwa hiyo kila mtu atafungua duka lake mwenyewe. Yule mwenyekiti wa jumuiya amewaambia, mimi sina funguo za maduka yenu. Wenye fungua maduka yenu ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kila mtu mwenye fungua duka lake ataenda kufungua duka lake. Na kweli baadhi ya watu walifanya hivyo, walifungua, lakini walimtokea kipande hiki. Hawa watu ambao wanaopita madukani wasiwafumbie macho, wawakamate, sheria zipo. Unaona, kwa sababu huyu anamhatarisha amani mwenzake, anampiga mkwala wa nini? Yeye anafungua duka la kwake, duka sio lake. Na huyo mtu mwenyewe anapiga mkwala hana hata duka, ni winga tu, hana chochote, yani kama machinga tu, ila mwenyewe kachangamka. Unajua wale machinga waliochangamka, winga tu, anapiga mkwala mwenye duka asifungue. Sasa hiyo wapi na wapi? Serikali iwe makini, kituo chetu cha polisi kipo hapo, wapo makini sana. Kwa hiyo nafikiri hilo wamelisikia na watalifanyia kazi, na waamini sana kituo cha polisi, polisi Msimbazi wako very bright.
Itatosha kwa.
Unazungumzia Kariakoo, nataka tuifungue kwa maana siku ya Jumamosi tarehe 31 ni siku ya usafi. Tutaanza na kampeni yetu ya usafi, kampeni kubwa kabisa ambayo haijawahi kutokea.
Tutafanya kampeni hiyo kwamba usafi kwenye mitaro yote, tutatoa mitaro, tutazibua chemba ambazo zimeziba, tutasafisha chini ya meza, tutatoa sampo wale ambao wanaweka sampo, tutatoa beseni zote, tutatoa viraka vile ambapo watu wamekuja ametoka zake Rufiji huko ameweka kiraka, tutakitoa. Kwa maana kuanzia Jumamosi hatutataka biashara holela Kariakoo. Tunataka tufungue njia kikamilifu kabisa. Zile sehemu ambazo tuliweka njia hapo awali zote nataka tufungue njia, watu wapite kwenye njia ili tuondoe hii migogoro ambaye wenzetu wanatusema sema sana, na sisi watu wazima huwa hatupendi kusemwa kila siku. Kwa hiyo tutaondoa hizo takataka zote. Kwa maana hiyo sasa Jumamosi tunaomba hata nyinyi waandishi wa habari mje muone. Tutaanza mtaa wa Narung'ombe, tutaondoa yale watu wale wamekaa katikati pale, tutaondoa, tutahakikisha kwamba mtu anaenda Narung'ombe anapita pasipokuwa na buguza yoyote. Kwa hiyo tutasafisha Narung'ombe, tutakuja mtaa Kongo, tutakuja mtaa Swahili, Nyamwezi, kote. Na maana Kariakoo nzima tutakuwa tunafanya usafi.